Hata mashabiki walinyong'onyea lakini kumbuka kwenye hamasa zetu niliwaambia mashabiki wa Simba, hata ikitokea tumetanguliwa, sisi tusikate tamaa. Tuendelee kuhanikiza na kushangilia, tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu, kwa sababu sisi tukikata tamaa majukwani na wachezaji wakikata tamaa, mechi imeishia hapo, nyama ameondolewa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wananyong'onyea, lakini wanajipapatua kuendelea kuisaidia Simba yao kupata ushindi, na hatimaye tumepata ushindi. Ni jambo la kufurahi pakubwa hii leo.
Wewe ndio meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Leo kabla ya mchezo kuanza, tumekuona pale ukimtambulisha na kumuonyesha kwa mashabiki Elie Mpanzu na akivaa tisheti kama yako.
Elia ama Elie Mpanzu ni mgeni kama wageni wengine ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu wa leo. Wamekuja kuiangalia Simba Sports Club ikienda hatua ya makundi. Lakini niseme tu ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye kwa ajili ya msimu huu, hasa kwenye dirisha dogo la usajili. Na niwaambie wana Simba ya kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Mwenyezi Mungu akitia wepesi, tukimalizana na klabu yake basi tutawajulisha wana Simba nini kinaendelea baina ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu, lakini watambue tu ya kwamba tunamhitaji kijana na mambo yakienda sawa sawa tutawatangazia wana Simba, lakini waanze kuringa kuanzia sasa, kwa sababu deal ni 80% hivi, pamebaki padogo sana, pamebaki padogo mno, pamebaki padogo sana Elie Mpanzu kutua unyamani.
Na Simba mnamaliza hivi. Na
Ni swala la muda tu, ni swala la muda, tutawatambulishia wala msijali, kijana anakuja unyamani. Kwa leo alikuwa Benjamin Mkapa kama wageni wengine, na tunaheshimu mkataba wake, na ndio maana amevaa t-shirt tumesema mapenzi yake, mapenzi yake, mapenzi yake.
amevaa kama yako. Yale ni mapenzi tu.
Kwa hiyo yote kwa yote, kuweni na subira. Muda ukishakuwa tayari, nadhani ndani ya wiki hii hii tutawaambia nini kimefikiwa baina ya Simba na Elie Mpanzu.
Yule Ateba uliyekuwa unamuhadisia ndio huyu au tumngoje kidogo?
Umgoje nini sasa?
Inawezekana bado labda hajafikia pale ulipohadisia hadisia.
Bado nini kaka?
Na goli lake limekataliwa moja.
Umeona kwanza alikuwa anaondoka na hat-trick leo. Kuondoka na hat-trick nzuri tu. Sijui mmeona? Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kabla hajafunga, tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu mabeki wa timu pinzani. Na hawa jamaa wana ukuta mgumu, wana back three yao, wana back three yao fulani hivi huwa wanacheza wakiwa wanashambulia, wanatanukia pembeni. Kuna yule Mnyarwanda mmoja anajua sana boli yule. Nafikiri anatakiwa kuja Simba Sports yule.
Unatamani kumpata, utamchukua lakini kwa hao jamaa.
Anajua sana mpira.
Jamaa wana hela, utamchukua.
We, kila mtu anataka kuchezea Simba Afrika hii. Kila mchezaji anataka kuchezea Simba Sports Club Afrika hii. Nakwambia hilo. Kwa hiyo ukuta wao ni mgumu, lakini tazama namna ambavyo Ateba alikuwa akifanya kazi kubwa kuwasumbua, na baadaye akapata nafasi akaweka na goli jingine akaweka, lakini mwamuzi akasema ni offside. Kwa yote kwa yote, Ateba tumelamba dume kweli kweli. Ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Hebu vuta picha, anasimama pale Ateba, pembeni yake kulia ama kushoto anakaa Elie Mpanzu, pembeni ama kushoto inakaa SGR Joshua Mutale, pembeni ama kushoto anakaa Ladack Chasambi. Baba kuna hatari, sijamtaja Edwin Charles Balua na Kibu Dennis Prosper pamoja na Karabaka.
Kagoma mgeni rasmi.
Hii Simba ina hatari kaka. Tunapoenda group stage ndo mtaielewa hii Simba ni timu ya aina gani. Kagoma amefanya kazi kubwa hii leo, mgeni rasmi. Ameenda kusigina pilipili kichaa kwenye kidonda kibichi cha wahafidhina. Amefanya kazi kubwa kweli kweli hii leo. Baadaye akaumia, mwalimu akaambia kaa upumzike, ikaingia mashine ya Kikongolese pale, akaingia Ngoma, akaingia Okejepha, wakakata umeme, mnyama anakwenda hatua ya makundi.
iliyotukuka ya Yusuf Kagoma. Lakini achana na Kagoma, rudi kwa bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Jamani, mtoto yule anajua mpira vibaya mno. Lakini achana hayo yote, tazama Edwin Charles Balua alivyotupeleka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Simba Sports Club ukitoa Al Ahly, Simba ndio timu iliyofuzu hatua ya makundi mara nyingi zaidi mfululizo. Ukitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa Simba Sports Club inacheza tu hatua ya makundi. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita Edwin Charles anatupeleka hatua ya makundi. Wakati inapigwa ile counter attack, Edwin anaondoka na mali, amekwenda akakwenda amekwenda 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 amekwenda. Mkichoka kwenye kwenda hapo niambieni. Amekwenda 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 amekwenda, mmechoka.
Tumechoka sasa.
Very nice. Akafika akafinya. Nikamwona kama Edwin anataka yani kama kuna anataka kukosea hivi. Yani kama kuna, nikaanza kulaumu pale jukwani, Edwin anafanya kitu gani? Kwa sababu tayari Kijili alikuwa ameshafungua, tayari Ateba alikuwa ameshafungua, watu wote hawa wako wazi. Ateba nani, Balua ana mali mguuni, alafu ana beki, ana kipa. Naanza kulaumu kwa nini asitoe mali tufunge goli la mwisho, tugongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza tukazike. Namuona Edwin anaremba pale mwandiko, nikaanza kulalamika vibaya mno. Kumbe kijana he knows nini ambacho anakifanya. Nikazungumza naye, mbona baada ya mechi kuisha ilikuwaje ukawa anachelewesha? Akasema nilikuwa namsubiri yule kipa aje ili nimchungulie. Kumbe bwana kijana anajua mpira kuliko mimi bwana. Amepiga goli moja la hatari sana, dakika ya 90 plus, mnyama anakwenda hatua makundi. Shujaa Edwin Charles Balua hii leo amefanya kazi kubwa sana, ametupeleka Simba hatua ya makundi, ametutoa kimasomaso, ametuvisha nguo, ameturejeshea ulejendari wetu, ametufanya tuendelee kutamba. Sisi ndio wandewa wa hatua za makundi. Afrika ingelia machozi ya damu, Afrika ingelia, yani Waafrika wangelia machozi yangejaa bahari zote zilizopo duniani, kuanzia Hindi, Pasifiki, Mediterranean, Sea Black nini nini, zote zingejaa machozi ya Afrika kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi mnaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar hiyo
Amani Stadium. Yes. Amani Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
45,000 mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa, ukiwapeleka Amani Stadium unajaza Amani Stadium tatu.
Mara tatu ya Amani.
Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa, hii mechi ilikuwa na hamasa kubwa, hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wana Simba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi semeni tumalize.
Semaji milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga wewe, unajua ushawahi kuisikia before to
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Hawa tumafunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli 3. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji, wewe ungepata CBE ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia mama yangu mzazi, hadi mashabiki wangeingia wakafunga.
Mashabiki wanaruhusiwa kwani?